Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya Shajara, na hii leo mtazamaji, nina mwanadada mrembo hapa anafahamika kama Cynthia Achieng Abok. Karibu sana Cynthia.
Asante sana.
Unasema una miaka mingapi?
29.
Unajua watazamaji nilivyowaambia kwamba nina mgeni, anasema kwamba ameolewa mara 12, anasema una nyota ya ndoa. Ni nyota ama si nyota?
Si nyota, ingekuwa nyota ningekuwa kwa ya kwanza tu hivyo.
Kabisa. Cynthia, imekuwaje kwamba umekuwa na ndoto 10, mpaka nasema ndoto, ndoa 12?
Kwa majina naitwa Cynthia Achieng Abok, kuzaliwa Kisumu County, Nyakach.
Tukianza na maisha yako kwanza. Okay.
Okay. Maisha yangu kuzaliwa, nimezaliwa tu huko tukiwa na mama na baba. Nimejua nikiona mamangu na babangu wote. So venye waliachana sikujua juu bado nilikuwa mdogo. Sikujua nini ilihappen kati yao wawili. Mama akaenda, akatuacha na baba. Ukiwa mtoto huwezi jua anything. Maisha tu ilikuwa tu sawa, tuko tu na stepmother. So saa zingine mama anakuja anatoka kwao, tukifungua shule anatuiba, tunaenda kwao,
Anawaiba ama anawachukua?
anatuchukua tunaenda kwao. Tena tukifunga shule baba anakuja anatutoa huko kwa kina mama tunarudi. So tulipenda kukaa na daddy juu maisha yenye dada alituweka. Na sikujua kumbe mtoto anafaa, mtoto ni wa mama si wa baba. Ikakakaa hivyo, una grow kila siku, kila mwaka maisha inasonga songa. Hadi wakati nilimaliza class 8 nina join. Haikuwa rahisi kukaa na stepmother. Huwezi jua, wengine wanaweza ona mko sawa, wengine wanaweza ona hamko sawa. So nilikuwa na sister yangu mwenye ananifuata. Yeye venye nilimaliza tu shule nikaenda form 1. Yeye alikuwa class 6. Yeye ndiye alitangulia kutoka. Kwanza brother yangu mkubwa ndiye alitangulia kutoka. Sikujua chanzo hizi maneno zote. So huyu pia akatoka. Kutoka, so nimebaki niko peke yangu. Umejoin form 1, umebaiwa vitu za kwenda shule lakini si zote. Msichana anahitaji kila kitu. So hakuna venye unapata. Ukitaka kuenda hata period, kuna lazima ukuwe na pads. Hizo zote hakuna mtu mwenye anakupea. Baba sasa unashindwa kusema.
Unashindwa kumwambia.
Baba naye ako Nairobi, uko na hawa. So lazima uende kwa mtu ndiye akupe. Venye unaenda kwa mtu anakupea, mnakosana na mama. Na mama naye hataki kujua huna hizi vitu. Hautamuelezea.
Ukisema unaenda kwa mtu ndo akupee unamaanisha nini?
Unaenda kwa mwanaume, kwa boyfriend. So ikakuwa kuwa hivyo, ikakuwa kuwa hivyo, ikaenda, ikaenda. Maisha ikuja kuwa rahisi. Nikatolewa kwa boma, naishi kwa shosho. Hapo kuishi na shosho ndio sasa maisha yakaanza. Baba kama ako karibu kurudi, unarudishwa kwa boma yenyu.
Kwa nini?
Sikujua ni nini inaendelea. Nikasema hapana, si nasikianga mamangu ameoleka mahali fulani. Wacha niende huko. Nifuate mama. Huko venye nilienda pia si rahisi. Yes, umeenda shule lakini si rahisi. Mama anakuambia huyu ndio baba na wewe unajua yule ndio baba. So tena mnakosana na mama. Unasema wacha nirudi kwa babangu. Unarudi, maisha ni ngumu. Watu wa nje pia wenye wanakuona wanakuambia juu unateseka, niko na bradhangu mwingine anataka bibi. We pia unaona maisha imekuwa ngumu zaidi. Hauna sister, una brother, wote washatoka. Hapo ndio huo mama alinidanganya na hata wazazi wakujua. Nikatoka. Lulu mali nilienda, mimi nilikuwa najua ndoa ni mahali pazuri. Utakuwa na maisha poa. Venye nilienda kumbe hata alikuwa bwana ya mtu. Mimi naye sikuwa najua. Saa hiyo bado mimi ni mtoto, niko 14 years.
We.
Kufika hapo Watu wa kando, watu wa hiyo boma walipigia wanawake wake wakakuja kukuja kuona, wanaona ni mtoto.
Mm.
Sasa huu mtoto umeleta huku ya nini?
Mhm.
Ye pia akanifukuza. Hivyo ndiye alinitoa.
Mhm.
Ikaanza hivyo sasa.
Lakini uko hujaoleka ama uko umeshaoleka?
Sasa nimeoleka kwake.
Mhm.
Nimekaa kitu kama 5 months. Venye alinifukuza, sasa maisha ndiyo ikaanza kuwa ngumu. Nataka kurudi kwa nani? Huko kwenye ulishaharibu. Kwa kina mama, mama nakuambia huyu ndio dadi, wewe unajua babako. Sasa maisha ikakuwa ngumu.
Yaani hiyo mama alikuwa akileta wanaume wengine kwa nyumba.
Hapana, mamangu waliachana na babangu.
Mhm. So kuna mwanaume.
Akaenda akaoleka mahali pengine.
Okay.
So huko ndiye anakuambia huyo ndio babako.
Ndio baba yako. Mm.
Na kuambia nini ilileta chanzo wakosane na babako mwenye unajua.
Mm.
So ikakuwa nimetoka kwa huyu, kwa hii ndoa, nataka kuenda mahali pengine. Kufika stage, umesimama kwa stage. Mtu anaweza kuja kuuliza, we madamu unaenda wapi? Yes, uko na shida, umechanganyikiwa, hakuna mahali pa kuenda. Hata venye unatoka hapo umetolewa, hakuna mahali pa kuenda.
Mm. Mm.
Unashindwa utaenda wapi? Mtu anakuuliza, we msichana unaenda wapi? Naenda huko. Si tuende.
Mm.
Hivyo ndio umeshika njia unaenda. Tena unaoleka hapo unakaa we ni bibi. Akishachoka na wewe tena anakufukuza. Hivyo hivyo. Hadi wakati sasa nasema mi naenda kwetu. Kufika tena stage ya kwenda kwetu, mtu amenitoa nimerudi.
Anakupeleka wapi?
Ananipeleka kwake, kuja niende nikusaidie mahali pa kuishi. Umemwelezea. Si wewe uko na shida, unajua unaenda kupelekwa mahali pa kuishi. Unaenda kuwa kwa bibi, unaenda kuwa bibi.
Kwa muda gani?
Unakaa 1 year ama 5 months ama 8 months. Tena hiyo ndoa inaisha. Nikakaa. Kukaa sasa niko 15 years.
Mm.
Huyu mtu alikuwa na bibi akaniweka kwa sister yake sasa.
Mm.
So wasichana wengine hapo wakaanza kuniambia kuja tutafute pesa. Hapo kwa kutafuta pesa tumekaa hapo hadi karibu 15 years, nikiwa na 15 years kuelekea 16. Lulu, hapo ndio nilianza sasa, hao wananiambia tuende tunatafuta pesa kwa bar. Kuenda tunafungua chupa hivi unaonyeshwa. Nikaenda. Venye nilienda huko Lulu,
Mm.
wenye wanakunywa kwa bar wanasema huyu ni underage. Kwa nini ako kwa bar?
Mm.
Mtashikwa juu ni mtoto. Lulu ni si rahisi. Bado nimekaa hapo pale tena umeshafukuzwa. So huyu mwenye bar unamwambia basi nipe mahali pa kulala. Ni mahali pa kulala, hiyo ndio malipo.
Mm.
Unalipwa na mahali pa kulala na chakula. Nikasema nitafanya aje? Ndio mwenye alikuwa anakujanga kwa hapo kukunywa pombe kila siku. Kumbe alikuwa ananionanga.
Mm.
Kaniambia unajua mimi ni polisi, naweza kukushika.
Mm.
Nikamwelezea shida yangu, nikamwambia usinishike. Kaniambia sawa. Tuende kwangu nikurudishe shule.
Mhm.
Tukaenda. Kufika kwao akaniambia kesho tunaenda Nairobi, uende usomee huko.
Mhm.
Lulu nikasikia Nairobi, nikafurahi.
Mm.
Nikakuja Nairobi.
Na akakuleta?
Akanileta Nairobi. Si mimi najua niko kwa mkono ya polisi.
Mhm. Mm.
Lulu tumekaa na huyu mtu mwaka ikaisha. Sijajua, mimi najua tu usiku ikifika anavaa nguo anaenda, si ni karao.
Mm.
Kumbe nimeolekea mwezi na sijui.
Ah.
Sijui nalalia nini tukiishi Gomongo na yeye.
Mm.
Hadi Gomongo side za katikati ya Dandora na Lakisama.
Gomongo ni wapi? Mm.
Hadi wakati alishikwa. Hadi wakipendua mattress hivi ndio bunduki inatoka.
Mm.
Mi naye nikatoroka. Hapo ndio nilipatana na msichana mwingine mwenye tulikuwa tunafanya na yeye bar huko side za kwetu.
Huo mwaka mmoja umeishi na huyo karao, hakuna kitu ambacho uliona we mwenyewe?
Hakuna kitu nilikuwa najua hata.
Na alikuwa anakupenda kabisa?
Na usikae na mtu. Asikuone na mtu, ni kukaa tu indoor. Hakuna kutoka. Alafu niko mdogo. Ile kupewa masharti ni hivyo.
Na unaambiwa si unataka kwenda shule?
Mm.
Unasema eh, so unafuata masharti. So venye alishikwa ndio msichana mwingine mwenye tulifanya na yeye kazi huko kwa bar. Ndiye aliniambia kumbe Cynthia uko huko. Nikamwambia eh. Eh, kwa hivyo mtu wako ndiye alishikwa. Huyu anakuanga mwizi, hujaijua. Kuja nikupeleke kwa pasta mwingine hapa akusaidie.
Mm.
Urudi kwenyu atakuombea.
Mm.
Nikasikia pasta. Lulu nimeenda. Kumbe kwa pasta pia ni ndoa.
We, ehe.
Pasta naye nimetoka na mimba huko
Oh, ya ule mwizi.
ya huyo mwizi. Sasa first born 2010.
Na pasta ajui. Pasta ajua kwamba uko na mimba ama kwa ushazaa.
Ajui bado ajui ni 2010 sasa.
Mhm.
Pasta naye akaniambia kitu yenye nitakusaidia nayo ni kuoe.
Mm.
Mi pia nikapiga sababu nikamwambia niko na mimba, utanioa aje? Akasema haina shida. Wacha nikuoe juu uko na shida, juu nimeshamuelezea shida.
Mm.
Na alikuwa na bibi, akanitoa akanipeleka Dandora.
Oh, alikuwa na bibi yake.
Akanipeleka Dandora sasa phase 4, akanificha huko. Tukakaa tukakaa na huu mtu.
Mnakaaje na ako na bibi yake?
Lulu uko na shida.
Mm.
Unasonga na shida.
No, as in, kama kweli ako na bibi yake, alafu unasema mkakaa naye, mlikuwa mnakaa vipi, mnaishi?
Bibi ako Gomongo sasa. Mi niko Dandora.
Mm.
Ameenda kunificha huko Dandora.
Mhm.
So huko ndio niko nikilea hii mimba.
So anakuja wakati gani kwako?
Daytime.
We.
So huko Dandora nikalealea mimba hadi wakati nilizaa.
Mm.
Ndio nikaanza kujua huu mtu ni nani. Venye nilizaa. Huu mtu sasa akaanza kunichapa. Ninachapwa na ninatumwa vitu za maombi. Ananitemea mate chini, ananiambia kimbia.
Kwa nini?
Niende mbio nisiongee na mtu. Nikaenda hivyo. Unaenda mbio. Lulu unaenda mbio.
Unaenda mbio ukienda wapi anakutemea?
Amekutuma vitu za maombi.
Oh, ile anasema anatema mate ikikauka.
Yeah.
Wewe umerudi.
Ukuwe umerudi hapa.
Oh, hiyo ni mambo ya kitambo, hata sisi tulifanyiwa hivyo.
Hivyo ndiyo alikuwa ananifanyia. So unajua we ni mtoto.
We.
Nikarudi. Kurudi tukakaa na yeye tunasumbuana sasa.
Mm.
Siku ingine akanitoa. Kunitoa mimi sikujua ni kufukuzwa nafukuzwa.
Mm.
Na kulikuwa na gari ya maiti, akawauliza mnaenda side gani?
Mm.
Kisumu. Mnipelekee huyu Kisumu.
We.
Gari ya maiti naye tulifika late usiku. Sijui Kisumu, yes mi naye ni wa Kisumu County.
Na mtoto wako.
Yeah. Mtoto naye ni mdogo. Mtoto naye pia ni mtoto mdogo kabisa. Yaani 8 months lakini mwili kadogo, mtoto wa stress. Lulu ni saa 3 usiku, niko Kisumu, sijui Kisumu. Sijui ninaenda wapi. Yes, niliambiwa nipelekwe Kisumu. Gari imeniacha Kisumu stage. Sijui naenda wapi. Nampigia simu nikilia, namwambia sasa niko Kisumu, niko stage, nifanye aje?
Mm.
Eti si unaweza tafuta kwenyu, na sijui Kisumu, na ni saa 3.
Na hivyo ndo uliachwa.
Sina pesa. Nikambembeleza, akatuma sijui pasta wao mwingine. Akakuja akanichukua. Akanitumia namba sister yake niende Bondo.
Mm.
So huko Bondo nimeingia kwa boma kama leo. Bondo naye mtoto kumbe alikuwa mgonjwa na siku hata najua.
Mm. Mm. Mm.
Juu pale nyuma tulipigana na bibi yake.
Oh, alikugundua?
Bibi aligundua ndio sasa kufukuzwa. Venye aligundua sasa tulipigana, na sisi Wajaluo mkipigana kama uko na mtoto mdogo unanyonyesha ni mbaya. Nadi alikojolea kitanda.
Mm.
Mimi naye sikuwa najua huyo mwanamke venye tulipigana.
Nani alikojolea? Ah.
Na mimi naye niliendelea na kulala hapo. Hizo zote sikujua. Kumbe hii kitu inamaliza mtoto na sijui.
Mm.
Nikaenda Bondo. Bondo naye huyu mama akaona mtoto ni mgonjwa, anipeleke kwa kina bwana kwao sasa.
Kwa huyo pasta sasa.
Kwa huyo pasta. Juu mtoto ni mgonjwa hadi macho ya black ishabadilika.
Mm.
Mimi naye kwa roho yangu nasema huyu mtoto venye nimepitia na mtoto sasa ananisumbua. Sijui nifanye aje. Hata akikufa at least maisha itafanya nini?
Woi.
Ita change. Lulu tukakuja na nilikuwa nimekaa mbele ya driver. Driver ananiuliza, huyu mtoto ako sawa? Namwambia ako sawa.
Okay. Tunaenda tukafika kwa boma. Tukalala. Kesho mtoto alikufa. Ujue nguo yenye nilitoka nayo Nairobi niliomba jirani. Sina nguo na nimekonda. Nimevaa skirt mbili ndio initoshe. So unapigia watu wa kwenyu, mtoto amekufa, wakuje. Hizi ndoa zote naye hawajajua. Kukuja badala watoe machozi kwa mtoto mwenye amekufa ni mimi. Juu yule mtu alikuwa mtu mkubwa kabisa, mtu wa 77. Na mimi saa hiyo niko 15 almost 16.
Wewe pastor.
Tukazika. Mimi naye sikulia ati hata mtoto amekufa, nilisema asante Mungu. Juu shida na mtoto ni ngumu. Hakuna venye mtu atanikaribisha na mtoto. Nikazika mtoto, tukaambiwa kwa kina pasta huko
Ulizika kwa kina pastor? Na wakati si wake.
na si wake. Tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, immediately nimeshika tena mimba kama sijui ya huyo pasta.
Ya nani sasa? Ah.
Akanifukuza sasa. Kunifukuza, mali nilienda kueleza story yangu pia kwa kazini yangu mwingine. Kijana mwingine pia alikuwa anasikia story. Yeye akaniambia kama huyu mtu anakusumbua, kuja nikuoe.
Eh.
Nikaenda tena nikakaa kwa hiyo ndoa. Tena akaboeka na mimi, akanionyesha njia. Nimetoka. Nikarudi sasa kupanga nyumba na wasichana wengine.
Hapo hujazaa?
Sijazaa, niko na mimba. Hapa pia ni ngumu. Kitu ya kukula huna kazi, hauna anything. Sina mbele, sina yani wala nyuma. Au wanaenda kazi zao. Mimi hiyo wakati hata unashindwa kazi gani utafanya, uko na mimba. Lulu, nimekaa hivyo, nimekaa, maisha yakakuwa ngumu tena zaidi. Kaenda kutafuta kazi ya maid. Unaenda hakuna. Nikapatana na mama mwingine Mkikuyu.
Shikilia hapo Cynthia. Na mtazamaji, ndio simulizi yake kwenye Shajara sehemu ya pili. Tupumzike kidogo, alafu baada ya muda usio mrefu tutakuja na mahojiano yetu tukiwa naye Cynthia Abok. Sende bye.